بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu قول الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ikiwa leo باذن الله تعالى tujaribu kumalizia kile kilichobakia katika adilla alizozitaja الإمام المجدد رحمة الله تعالى عليه. قال رحمه الله: وعن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان، ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء فلان. رواه أبو داود بسند صحيح، والحديث صحيح لغيره. وجاء عن إبراهيم النخعي أنه يكره أن يقول الرجل أعوذ بالله وبك، ويجوز أن يقول بالله ثم بك. قال: ويقول لولا الله ثم فلان، ولا تقولوا لولا الله وفلان. حديث حذيفة رضي الله عنه وأرضاه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: la taqulu, la nahiya. Hii la hapa ilipokuja ni ya makatazo, والفعل بعدها مجزوم بها وعلامة جزمه حذف النون. Na hii yaeleweka kwa wale ambao tusoma nahwu. Fi'li inakuja baada ya la an-nahiya ni majzum, na alama ya jazm hapa ni kutotajwa ile nun. La taqulu, msiseme, ma shaa Allahu wa shaa fulan, jambo fulani ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutaka fulani. لأن العطف بالواو يقتضي الجمع والمساواة, kwa sababu ikija wao katikati pale kama atifa, kama katika Kiswahili kwa mfano ukisema hili jambo ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala na fulani, kwa ukitumia ile wao yabeba maana ya kuwa hawa wawili uliowataja hapa wako sawa, hawa wawili waliotajwa hapa wako sawa. Kwa hii lafdhi hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hana mshirika na yeye. Kwa Mtume sallam akakataza hii lafdhi Pamoja na kuwa mtu aweza kuwa nia yake si kumsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe, lakini Mtume sallam akakataza lafdhi hii kwa sababu ni lafdhi ambayo ndani yake imebeba kumsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na wengineo katika viumbe wake. Kisha Mtume sallam akatuelekeza katika lafdhi ambayo haina makosa ndani yake, walakin qulu, tusemeje? Sema lakini semeni, ma shaa Allahu thumma shaa fulan, لأن العطف بثم يقتضي الترتيب والتراخي. Sababu ikitumika thumma badala ya wao, tumika thumma yabeba maana ya utaratibu, yani baada ya huyu ni huyu, tena utaratibu wenyewe ni baada ya muda. Kwa ukisema kwa mfano hili jambo ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndiyo kutaka kwa fulani, katika hali kama hii itakuwa ile lafdhi imesalimika kutokamana na kusawazisha baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Kwa hivyo sio sawa, kwa mfano kwa lugha yetu ya Kiswahili mtu akasema lau kama si fulani jambo fulani halingelikuwa. Hii ni makosa moja kwa moja. Mwingine akasema basi mimi nataka kusalimisha lafdhi yangu, nasema lau kama si Allah na fulani basi jambo fulani lingelikuwa kadha wa kadha wa kadha. Pia huyo ataambiwa mfanya nini? Makosa, sababu amemsawazisha huyo fulani na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kitendo. Usawa ni aseme lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kisha fulani, na bora zaidi aseme lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani lisingekuwa. Lafdhi iliyo salama na bora zaidi, ingawa hii ya kabla yake haikatazwi, Mtume sallam ameilekeza. Wajaa an Ibrahim an-Nakhai annahu yakrahu. Na hapa ni muhimu sana kwa talib al-ilm, sababu nishasikia wengi wakiteleza katika hizi lafdhi. Akiona mmoja katika salaf amesema yakrahu, sema makruh tu, lakini lugha ya salaf kama anavyosema Sheikh Al-Fauzan, yakrahu al-karahatu fi urfi salaf yuradu biha at-tahrim. Haingii akilini kuwa Mtume sallam aharamishe jambo na kufanya kuwa ni jambo la shirki, kisha aje mmoja katika salaf aseme hii ni makruh tu, haina, yani kama ni makruh haijafika kwenye uharamu, haingii hata katika akili. Karaha inayotumika katika lugha na urfi ya salaf maana yake ni haramu. Kwa ushahidi gani? Kwa sababu lugha ya salaf ilikuwa ni lugha ya Quran. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa wal isyan. Imetumika neno makruh, wakaraha. Lakini karaha hii maana yake ni makruh tu, alafu itajwe kufr walfusuq wal isyan. La, karaha inayokusudiwa hapa ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja maasi aliyowakataza waja wake, wala taqrabu zina wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala mwisho akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Kwa lugha ya Qur'ani ikitumiwa karaha maana yake ni haram. Na hivi ndivyo walivyokuwa salaf. Sasa wewe soma kitabu cha Imam Shafi'i kwa mfano, sema wa akrahu, sasa sema makruh tu, La, wao walikuwa wakitumia karaha wakusudia at-tahrim. Hii ndio lugha yao, na usipoielewa hii lugha waweza kuleta tamat, jambo ambalo ni haramu ukalihukumia ni makruh. Hii istilahi ilikuja baadaye, ni istilahi ya mutaakhirin, wakatofautisha baina makruh na nini na haram. وجاء عن إبراهيم النخعي أنه يكره أن يقول الرجل أعوذ بالله وبك. العوذ الالتجاء إلى الغير والتعلق به. العوذ ni mtu kuegemea kwa mwingine na kufungamana naye na kushikamana naye ili amlinde kutokamana na shari anayoiogopa. Sasa hili jambo ameliona haramu mtu kusema a'udhu billahi wa bika, najilinda na Allah na najilinda na wewe pia, ikawa msawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na huyu kiumbe. Wayajuzu an yaqula, na yajuzu yeye kusema billahi thumma bika, maana mimi najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kisha ndiyo wewe. Qala wa yaqulu laula Allah thumma fulan. Laula harfu imtina'in liwujud, ay imtina'u shay'in liwujudi ghayrihi. Na hii hata katika Kiswahili, kwa mfano kuna jambo ambalo ni la shari limetokea. Chukulia na hili jambo laweza kutokea katika maisha yako. Wewe wataka kusafiri na chombo fulani, kama ni gari au ni jahazi au ni ndege, kisha mwenzako akukwambia nisubiri, usiende na hicho chombo, tutaondoka pamoja na kinachofuata. Ukawa umeudhika, lakini sasa fulani ashasema nisubiri, bwana salama pia, hiyo ishaondoka. Mara ikaenda ikapata ajali kule, kama ni gari ikapata ajali, wakafa watu wote pale ndani. Akasema lau kama si fulani mimi ningelikuwa nishakufa. Sijui mnifahamu. Kwani kile kitendo cha wale watu kufa hakijatokea? Kimetokea. Sasa ukitumia laula imtina'u shay'in liwujudi ghairihi, yani wewe umezuiliwa kutokana na kile kilichowapata wale kwa sababu ya kuona na kile kitendo ambacho kimetokea kule kimetokea kweli, lakini wewe umesalimika. Sasa kusema lau kama si fulani mimi ningelikuwa hali gani kule, hapo ushaingia kwenye nini? Kwenye shirki katika lafdhi yako. Na usawa ni ulikuwa useme nani? Laula Allahu thumma fulan, lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kunihifadhi kisha huyu fulani kuniambia nimsubiri, pengine labda ningelipata ajali. Ile ajali iliyotokea ni pengine mimi pia ningelikuwa ndani. Kwa hivyo hii laula mwanzo ni bora zaidi itumike kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama si Allah umetaka kutumia na yule mwingine, basi useme kisha thumma fulani. Na hii yaonyesha kuwa wewe waitakidi kuwa yule fulani nini? Ni sababu. Anayefanya yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hilo ni sababu Allah ameileta. Wala taqulu laula Allah wa fulani. المعنى الإجمالي للحديث: ينهى صلى الله عليه وسلم أن يعطف اسم المخلوق على اسم الخالق بالواو بعد ذكر المشيئة ونحوها. Mtume صلى الله عليه وسلم akataza kufanyiwa atf, yani kutajwa baada na kuongezewa juu jina la kiumbe Liwe litaongezewa juu ya jina la aliyeumba kwa kutumia nini? Wao. Yanapotajwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mfano wake. لأن المعطوف بها يكون مساويا للمعطوف عليه, kwa sababu kile kinachoongezwa juu yake huwa sawa katika hukumu na kile cha kabla yake. Kisema kwa mfano masha Allahu wa shaa fulan, tayari hawa wawili umewaweka sawa, Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe wake. Likauniha inma wudi'at limutlaq aljam'i, wao imewekwa kwa sababu ya mutlaq aljam', yani hawa wawili wako sawa kabisa. Fala taqtadhi tartiban wala ta'qiban, wao haibebi maana ya utaratibu baada ya huyu kisha ni huyu, la, bali yafanya wako sawa hawa wawili. Wataswiyatu almakhluq bil khaliqi shirkun, na kumsawazisha kiumbe na aliyeumba hiki kitendo au hii lafdhi ni shirk. ويجوز صلى الله عليه وسلم عطف المخلوق على الخالق بثم، نمتوم صلى الله عليه وسلم ajuzisha kutumia katika atf, yani kuongezea yule kiumbe juu ya muumba kwa kutumia harfu ya thumma, لأن المعطوف بها يكون متراخيا عن المعطوف عليه بمهلة فلا محظور فيه. Kwa sababu ukitumia thumma kama Kiswahili ukitumia kisha fulani pale kwa beba maana kwa kile kilichotajwa baada ya hapo kimekuja baada ya muda, na wala sio kuwa yuko sawa na yule wa kabla yake, na hapa hakuna makosa. Likaunihi sara tabi'an, kwa sababu imekuwa ni kitu kinachofuata anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. والأثر المروي عن النخعي يفيد ما أفاده الحديث. نا أثر اللي kutoka kwa النخعي yatupa faida iliyoko katika hii hadithi. ويختص هذا الحكم وهو العوذ بالمخلوقين الأحياء الذين لهم قدرة. Lakini atakatufahamu hii al-audh, ulinzi, ikiwa wataja kuwa lau yani a'udhu billahi thumma bika, ni kwa sharti awe yule kiumbe unayemtaja pale ni katika waliokuwa hai mwanzo, alladhina lahum qudra, tena ana uwezo wa kukusaidia, yani ule uwezo Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyompa. دون الأموات والعاجزين فلا يجوز أن يسند إليهم شيء. Pasi na maiti na wasikuwa na uwezo haijuzu kuegemezewa chochote. Huwezi kusema a'udhu billahi wa bika kivyo vyote vile, hii haijuzu. Na ukisema a'udhu billahi thumma bika, hii pia itaangaliwa huyo aliyekuja baada ya thumma nani? Lazima awe ni mtu yuko hai, tena anao uwezo kufanya nini, wa kukulinda wewe wakati unapokwenda kutaka msaada wake. Ama ikiwa ni maiti, maiti hana uwezo wowote wala hakusikia maneno unayozungumza. Kwa ikiwa ni maiti sasa yaingia kwenye nini? Yaingia kwenye shirku wal iyadhu billah, sababu hana uwezo aliyomjaalia Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukulinda wewe. Ama huyo aliyokuwa hai ana uwezo, ule uwezo Allah ndiye aliyoujalia wa kuweza kukulinda wewe. Munasabatu alhadithi wal athari lilbab أنهما يدلان على النهي عن قول ما شاء الله وشاء فلان ونحو ذلك، لأنه من اتخاذ الأنداد لله الذي نهت عنه الآية التي في أول الباب على ما فسرها به ابن عباس. هي حديثنا هي أثر ni dalili ya makatazo kutokamana na kusema ma shaa Allahu wa shaa fulani, jambo fulani ni kwa kutaka Allah na kwa kutaka fulani.
Na mfano wa lafdhi kama hizi, kwa sababu ni katika kuweka washirika na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo limekatazwa katika aya ya mwanzo wa mlango, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kama alivyofasiri Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ma yustafadu min alhadith: awwalan, tahrimu qawli ma shaa Allah wa shi'ta, وحرام ومtu kusema ma shaa Allah wa shi'ta وما أشبه ذلك من الألفاظ مما فيه العطف على الله بالواو. Kwa hivyo hii atfu ya wao imekatazwa, li'annahu min ittikhadhi al-andadi lillah, kwa sababu ni katika kuweka washirika na Allah subhanahu wa ta'ala hata katika lafdhi, na hilo jambo limekatazwa. Thani, jawazu qawli ma shaa Allah thumma shi'ta, yajuzu mtu kusema hili jambo ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala kisha ndiyo fulani. Wama ashbaha dhalika mimma fihi al-atf ala Allah bi thumma lintifai al-mahdhur fihi, na mfano wa lafdhi kama hii ambayo atfi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala imekuja baada ya thumma, kwa sababu hapa ukitumia thumma yale makosa yashaondoka, kile kinachoogopewa kishaondoka pale. Thalithan, ithbatu almashi'ati lillah, kuthibitisha mashia, matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ithbatu almashi'ati lil'abdi, na kuwa mja pia Allah subhanahu wa ta'ala amempa mashia, amempa matakwa yake, yuwaweza kufanya kile anachokitaka, lakini kile anachokitaka kukifanya mja chafuata anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala kiwe, wa annaha tabi'atun limashi'ati Allah ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah. Waweza kuwa wataka jambo lakini halitakuwa mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa mwanadamu amepewa mashia, lakini mashi'atul insan tabi'a limashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio mwisho wa mlango huu biidhnillah ta'ala. Tukikutana tena katika darsa ya tauhid, tutakuja kwenye babu majaa fi man lam yaqna bilhalifi billah. Insha Allah mlango huo ndio utakaofuata. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.